Hello guys. Hello guys. Karibuni kwenye video ya siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kama ni mambo ambayo unahitaji kujifunza au kuyafahamu kwa kina zaidi, hakikisha umesubscribe kwenye hii channel na kubofya kengele itakayofuatia ili upatiwe taarifa kila mara tutakapoweka video mpya. Well, video ya siku ya leo ni kwa ajili ya kusimamisha matiti kwa mtu ambaye amenyonyesha ziwa lake limelala. Mazoezi haya yatakusaidia kukaza tishu za kwenye matiti. Kwa hiyo dalili ya kwanza kuona kwamba ziwa lako litasimama au limeanza kusimama ni ugumu utakaojengeka kulizunguka titi lako na litakuwa na shape nzuri. Likishaanza kuwa gumu ndio ujue kwamba upo kwenye process ya kulifanya liweze kusimama, kujishikilia lenyewe vizuri. Haijalishi ziwa lako limelala kiasi gani, tofauti tu matokeo kati ya mtu mmoja na mwingine ni muda wa kuona mabadiliko. Okay? So kama ziwa lako limelala zaidi, tegemea kwamba inaweza ikachukua muda, tofauti na yule ambaye limelala kidogo. Na kuhusu kuvaa brassiere wakati wa kufanya mazoezi, hakikisha unavaa sports bra kama hii. Hii ndio sports bra, itasaidia kusapoti ziwa lako vizuri. Hainyenyui ziwa lako, lakini inasapoti hapo hapo lilipo. Sawa, tofauti na zile brassiere ambao unavaa nyonyo inaenda juu au whatever. Hii inakusaidia tu in place hapo hapo lilipo, libaki hapo hapo. Uweze kufanya mazoezi comfortable. Hakikisha haikubani. Kama hauna usivae, maanake wengine wanavaa brassiere zinabana sana kiasi kwamba hairuhusiwi kufanya mazoezi na kitu chochote ambacho kinakubana sana. Ukiwa una swali, uliza swali lako sehemu ya comment, ninapitia swali lako na kukujibu. Okay? Na kama unahitaji zaidi video za kusimamisha matiti, hakikisha umelike video guys. Video ikiwa na like nyingi ndivyo nitakavyojua kwamba mnazihitaji zaidi video za aina hiyo na nitatengeneza zingine nyingi zaidi kwa ajili yenu. Okay, bila kupoteza muda, tuanze mazoezi ya siku ya leo. So, mazoezi ya leo actually nataka niwaoneshe zoezi moja ambalo liko very very effective kama unataka kulenga ziwa lako. Yaani zoezi moja. Kuna video nyingi ambazo tumeonyesha mazoezi mbalimbali, lakini leo nataka nikuonyeshe zoezi moja tu ambalo ukilifanya vizuri litakaza tishu za kwenye ziwa lako. Haijalishi umenyonyesha muda gani, haijalishi, okay? So, kitu cha kwanza, unganisha mikono yako namna hii, okay? Na iwe usawa mabega yako, sawa? Then taratibu ilete kuikutanisha hapa kifuani kwako, kisha irudishe ulipoitoa, okay? Ukiwa katika hizi isiwe juu sana na isiwe chini sana hapa, kisha rudisha hapa, pandisha juu ikiwa imeungana hivyo hivyo, pandisha juu juu juu. Hapo ni mwisho wako. Kama ni mwisho wako, shusha chini hapa, position ya kwanza, okay? Unarudisha tena hapa, unarudisha tena hapa, unarudisha, unapandisha mpaka pale mwisho wako unapoishia, kisha unairudisha tena hapa. Fanya majaribio kabla haujaanza kufanya zoezi husika, okay? Fanya kwanza nini? Majaribio. Yeah, okay? Ni hivyo tu, lakini sasa nitaligawa mara mbili. Tutaanza hivi kwanza hapa. 1, 2, hakikisha unabana kabisa kifua. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nice. Sasa tunanyanyua mpaka juu kabisa. Unaianzia juu. Unaponyanyua hakikisha unasikia huku pana stretch. Sawa, hakikisha unasikia huku pana stretch. Then tutaenda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nice. Rudisha hapa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Inua juu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nine. Hii ni ziada, ipo tayari kwenye video zingine, lakini unaweza ukai include, okay? Nyosha mikono yako tu vizuri, then utapishanisha juu chini, juu chini, okay? Unapofanya hivi sasa, hakikisha mikono yako unaicontrol, umeikaza. Nyosha kabisa mkono wako unyooke, kisha utapishanisha juu ya kifua chako na utapishanisha chini ya kifua chako au katikati, na hakikisha unasikia hapa, licha ya kwamba utaisikia na mikononi na sehemu zingine, lakini na hapa uisikie zaidi. Juu chini unahesabu 1. Nitafanya kwa ajili ya demonstration hadi 10, okay? Tuanze hapo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay? Nice. Ukiwa unafanya haya mazoezi ni kama mazoezi mengine tu, kuzingatia chakula ni muhimu. Hakikisha chakula chako ni smart, kina protini, kina wanga nzuri, kina mafuta mazuri, kila kundi katika uwiano mzuri. Na kwa siku jitahidi unywe maji ya kutosha, sio chini ya lita 2.5, lakini hiyo inatofautiana kati ya uzito wa mtu mmoja na mwingine na mazingira uliopo, lakini kwa ujumla isiyo chini ya lita 2.5. Muda wako wa kupumzika usiku sio chini ya masaa 8. Wengi tunafanya mazoezi lakini hatuzingatii vitu vyote kwa pamoja. Kama huzingatii vitu vyote kwa pamoja, hauwezi kuona mabadiliko kwenye mwili wako, hata kama ni mazoezi tu ya kusimamisha matiti. Yaani hata kama ukiona mabadiliko hayatakuwa sawa na mtu ambaye anazingatia vitu vyote kwa pamoja. Okay guys, ni hivyo tu kwenye video ya siku ya leo. Tukutane kwenye video zijazo. Ukiwa na swali, niulize swali lako hapo sehemu ya comment, especially kama linahusiana na matiti. Lakini kama linahusiana na kupunguza uzito, kushepu mwili, kupata program kamili, nitafutie WhatsApp 0683836293. Okay, karibu sana. Bye bye, tuonane katika video zijazo.